Poa kabisa kabisa kabisa.
Naona unanawili.
Sisi unajua tunatekeleza, tunatekeleza.
Mmefanyaje? Unatekeleza nini sasa?
Si umeona Irizar? Irizar umeiona?
Irizar nimeiona.
Ila bana, kuna mjadala mkubwa sana kuhusu hiyo Irizar. Unajua kwa kitu cha kwanza ni wape ukweli wadau wa michezo, hususan washabiki na wanachama wa Simba, kwamba Irizar, tunaposema Irizar, Irizar ni kampuni ambayo inatengeneza bodi ya
Bodi ya nini sasa?
yani kutengeneza bodi ya hiyo gari. Hawa manufacture, yani hawatengenezi magari Irizar. Wanaotengeneza magari ni Scania, Volvo, Mercedes Benz, ndio hao wanatengeneza magari. Alafu bodi inaenda kutengenezwa kampuni ya Irizar. Sasa cha kwanza sisi wana Simba au mimi binafsi sijajua ile gari ni Scania, ile gari ni Volvo au ni Mercedes Benz. Hapo kuna mkakasi, hatujajua bado.
Sema ni Irizar ile.
Irizar ni kampuni inayotengeneza bodi. Waziri nielewe, tusipotoshane.
Potoshane.
Irizar ni kampuni inayotengeneza bodi ya gari. Kingine, ile gari nilivyoiona kweli, mimi binafsi naiona ni used.
Unaiona?
Gari ni used ile, kwa sababu unajua thamani ya gari ambayo ni mpya thamani yake ni bilioni 1, na gari used, Irizar used ambayo bado hatujajua ni Scania au Volvo au Mercedes Benz, hatujajua thamani yake ni milioni 400 tu.
Ndio.
Lakini kwenye mitandao nilivyoona picha ile inaonekana ile gari ni used. Sasa sisi taasisi kama ya Simba kubwa hatuwezi kukubali kuletewa gari used. Yani haiwezekani.
Umeumia.
Kwa hilo nimeumia kama ni used. Sasa huyu mzabuni Jayrutty ambaye ameileta hiyo gari atuthibitishie kwa dokumenti, ila huo mkakasi usiwepo, kwa sababu unajua hii gari ilipromotiwa sana mpaka upande wa pili. Hii gari ilipromotiwa mpaka upande wa pili.
Wapi?
Msemaji wao alipromoti sana hiyo gari na ana hamu sana ya kuipanda hiyo gari. Na mimi naomba kama gari, mimi gari used kwanza sitaki, ila kama gari ni mpya, hiyo gari izinduliwe na Ali Shaban Kamwe.
Izinduliwe
Na Ali Shaban Kamwe kama ni mpya aizindue hiyo gari, kwa sababu ameipromoti na kweli nampa hongera kwa kazi aliyofanya kubwa ya kuipromoti mpaka amemshinikiza Jayrutty kuileta hiyo gari.
Kama gari? Wewe gari Ally Kamwe
Ailizindue Ali Kamwe, azindue hiyo gari Irizar.
Kama mpya.
Tunampa hiyo kazi sisi na tutamlipa kwa kazi hiyo.
Bwana Muhindi, tukishikilia hapo hapo, muonekano wa gari na thamani yake pengine vinaendana.
Ndio maana nimesema thamani yake hatujaambiwa, thamani ya Irizar hatujaambiwa, wala kuna mkakasi ndio huo ambao upo kwamba je, ile ni used au mpya. Sasa solution yake kwamba ni mpya au ni used, Jayrutty awasilishe dokumenti kwa wanasimba, iwe kitu wazi, kwa sababu document inaonyesha kwamba hiyo gari ni used au ni mpya. Na sisi wanasimba kweli kitu used hatutakubaliana nalo.
Unapinga kabisa.
Hiyo mimi napinga mpaka mwisho.
Pengine mtaikataa gari.
Tena hiyo sitokubali. Mimi gari used sitaki. Wanasimba gari used hatutaki. Sisi tunataka brand new kutokana na brand ya Simba. Kwa hiyo ili atuhakikishie kwamba hiyo gari sio used, awasilishe document.
Kwa unaungana na Ally Kamwe kusema gari ni used.
Sijaungana naye bado. Kwa sababu mimi hapo nachoongea ni nini? Kwamba mimi nataka document. Mimi document ya Irizar ndio itanihakikishia kwamba ile ni used au ni mpya.
Mimi sasa hivi siwezi nikasema kwamba ni used au ile gari ni mpya, lakini muonekano nilivyoona mimi ile gari ni used.
Bana Muhindi bana, tukishikilia hapo hapo, Ali Shaban Kamwe anasema baada ya kufika ile gari imeenda gereji moja kwa moja.
Amuite aki.
Pengine unaungana naye.
Ni kweli inawezekana. Kwa hilo mimi nakubali. Kwa sababu gani? Nimeona hali ya matairi, tairi zimechakaa, zimechakaa.
Tairi zile limu.
Sasa gari ambayo ni brand new haiwezekani ikawa matairi yamechakaa, haiwezekani. Kwa hiyo kama ni used, mimi nalipinga hilo swala.
Sitaki hata kusikia kabisa.
Sitaki kusikia na sitaki kuona brandi kubwa kama ya Simba iwe na gari used. Sisi sio hadhi yetu.
Naumia kwa hiyo.
Sisi gari ya milioni 400 sio gari bwana. Ile gari kama ni used itakuwa na thamani ya milioni 400, sio hela. Sisi tunataka gari yenye thamani ya bilioni 1 ambayo ni mpya.
Kama ya Azam Football Club. Kama ya Azam.
Hiyo mimi sijui Azam bana. Wewe Azam usiniulize. Mimi nazungumzia Simba yangu kwamba sisi tunataka gari mpya yenye thamani kubwa. Sasa narudia mwisho naongea hicho tu kwamba sisi tunataka wana Simba tupate document ya gari. Jayrutty atoe hadharani document kwamba inaonyesha ile gari ni mpya. Yaani wana Simba tusikubali kuletewa kitu used, hatutaki. Kwa hiyo awasilishe document tuone, na
Sisi mlikuwa mnataka gari.
kama inawezekana pia viongozi wa Simba wawalete wataalamu kutoka nje, waletwe wataalamu kutoka nje waje wathibitishe kwamba ile gari ni mpya. Sisi tunataka uthibitisho. Mimi binafsi gari used sikubaliani nalo,
Pengine wanawe
Na kama ikiletwa sasa utafanyaje sasa Muhindi?
sitaki gari used mimi. Basi ametupiga Jayrutty, si mimi kila siku anasema wakati mwingine anababaisha, basi ataonyesha ubabaishaji wake, ataonyesha ubabaishaji wake kwamba hastahili kuwa mzabuni wa Simba kwa sababu anadanganya wana Simba, na sisi hatutaki kudanganywa. Sisi tutakuwa wa kweli na tutaongea ukweli kwa ajili ya Simba yetu. Kwa hiyo waziri, mimi nachomwambia Jayrutty Rwegasira kwamba atuletee document, aweke hadharani, aweke hadharani kwa document kwamba hiyo gari ni mpya.
Au mmeumia Ali Kamwe kuposti gari lenu?
Sasa sisi tutaumia wakati yeye ndo anaumia mpaka naipost. Ndio maana nikakwambia sisi kama gari ni mpya, Ali Kamwe apewe kazi ya kuizindua hiyo gari, yeye awe wa kwanza kuipanda hiyo gari, kwa sababu kweli ameipromote.
Na kama sio mpya? Na kama sio mpya?
Kama sio mpya gari irudi, gari irudishwe na Jayrutty bwana. Sisi tunataka brand new,
Kwa kama mpya irudishe. Ilipotoka.
arudishe. Hatutaki used. Narudia, sisi hatutaki used. Waziri, hatutaki used. Sisi tunataka gari mpya ije. Na kazania tena. Tunataka document tuonyeshwe wana Simba, kitu kiwe wazi kwamba je, ile gari ni used au ni mpya.
bwana wana Simba mmeshikilia hapo hapo. Pengine vitu ambavyo video ambazo wanaposti wana Young Africans, hususan wale wanachama wake, kama kuibeza hivi gari yenu, pengine inaendana na muonekano wa gari yenu.
Sikia ndugu yangu nikwambie, unajua kuuma kinawauma, kuuma kinawauma, hiyo kitu kiko wazi.
Uma kinawauma.
Kuuma kinawauma kwa sababu wao hawana. Na unajua kihistoria Simba ni taasisi inakuwa ya kwanza katika kufanikisha jambo lolote lile, inakuwa taasisi ya kwanza kufanikisha jambo lolote lile.
Simba
Sasa hiyo Irizar kweli inawauma, na ikiwauma nasema kwa nini nani wao msemaji wao ndo alipromoti? Kwa sababu unajua msemaji wao ndo ameipromoti mpaka Jayrutty alimshinikiza gari ije, na hilo limekuja.
umesema Simba.
Sasa inawaumiza nini?
Bwana Muhindi, tukishikilia hapo hapo, amesema Simba inakuwaga ya taasisi ya kwanza kuleta kila kitu.
Ya
Pengine Irizar ni Simba ndo taasisi ya kwanza kuleta Irizar Tanzania.
mimi nazungumzia kwa upande wa wenzetu ambao ni wapinzani wetu.
Ndio.
Kama Irizar kuleta, wameshatangulia kuleta Azam, lakini mimi siwazungumzii Azam. Mimi nazungumzia utani wa jadi kati ya sisi na nyuma mwiko.
Muhindi wa Simba, kama uliona katika mitandao ya kijamii kizagaa mwanadada wa Young Africans akiwa anaripoti kuhusiana na uwanja akisema siku 18 zimepita mpaka sasa hivi haoni dalili ya uwanja huo. Unaona watani zako kwenye hili lengo la uwanja, ukiona wakijenga wakitimiza ama la?
Waziri, mimi nakwambia hawa wababaishaji. Hawa wababaishaji. Unajua tatizo nyuma mwiko washabiki nao wao na wanachama wao, yani kama wanapelekeshwa.
Mashabiki wao na wanachama wao, nani anawapelekesha wanachama?
Wanapelekeshwa. Si Engineer Hersi ndo anawapelekesha, ndo rais wao. Leo kama unakumbuka, Engineer Hersi alitamka wakati wanaingia mkataba na GSM kuhusu huo uwanja kwamba kesho yake uwanja utaanza ujenzi. Kikwapi? Yule dada ana haki ya kulalamika. Tena nimemwona wa maana sana, nampongeza kwa hilo, amepaza sauti. Lakini wanaume ambao wapo Yanga wamekaa kimya kwa sababu wanapelekeshwa.
Wakina nani? Wanaume wakina nani wapeleke?
Hao akina Godi Yanga, akina Nasoro. Kwa nini hawaulizi? Leo mwanamke akajitokeza na kuuliza kwamba kwa nini uwanja bado haujaanza, nampa hongera yake alichofanya cha maana. Lakini hao wanaume ma influencer wanapelekeshwa, wamekaa kimya.
Pengine swala la uwanja wakitaka tu kupitisha mambo yao upande wa uwanja, ni kwamba tunajenga uwanja ili mambo yao yaende sawa.
Mambo gani? Mambo gani?
Wakati umefika bwana, alisema ndani ya miaka 4 atajenga uwanja.
Amejenga, imeanza. Yeye mwenyewe si alitamka Engineer Hersi kwamba anaanza kujenga kesho yake. Kikwapi? Ndio maana amehoji huyu dada kwamba leo siku 18 zaidi, mbona uwanja hatujauona dalili yote? Na hifadhi maneno yangu waziri, kwamba sisi tutamaliza kujenga uwanja, wao hawajaanza bado.
Nyie?
Sisi tutamaliza kujenga uwanja, sisi Simba, wao bado watakuwa hawajaanza.
Uwanja. Unataka kusema uwanja Yanga upo kwenye laptop?
Ndio maana yake, ndio maana yake. Si muona mwekezaji wetu kesha ingiza B2. Ndio mwanzo huo, na bado watalia sana. Na sisi hatujengi uwanja wa 20,000 watu. Sisi hatujengi uwanja wa watu 20,000 waziri. Sisi sio upande wa pili. Sisi tutajenga uwanja wa watu 40,000 mara mbili yake.
Muhindi, tumalize na hili. Kwenye mbio za ubingwa bado mna nafasi kwa alama 2 mbele ya mtani wako Young Africa.
101% tunachukua ubingwa waziri. Shaongea sana. 101% ubingwa tunauchukua.
Pengine hiyo inaita tafsiri gani?
Tuna kikosi ila tu tunataka fair play. Sisi tunacholilia ni fair play. Ikiwa na fair play, ubingwa hamna mtu wa kutuzuia. Kikosi tunacho, hamna wa kutuzuia sisi kuchukua ubingwa mwaka huu. Mradi naomba tu kwamba fair play iwepo. Unajua nikisema fair play, angalia ligi ya wanawake. Hamna timu iliyolalamika kuhusu waamuzi au kuhusu hicho hicho, hamna. Ndio maana sasa hivi ligi ya wanawake inakuwa bora. Hao nyuma mwiko hawajaingiza mkono wao mchafu. Wao mkono wao mchafu wanaingiza kwenye ligi kuu. Ndio maana nasemaga kwamba leo ligi ya wanawake bingwa amepatikana halali ambaye anastahili. Sisi tunachotaka fair play. Na hiyo nawaambia pia bodi ya ligi kwamba sisi tunataka fair play basi. Fair play ikiwepo, ngoja nimalize bwana, usinifanyie haraka bwana. Wewe sio kama hiki.
Piga ngumi. Piga ngumi.
Kama fair play ikiwepo, sisi ubingwa tutauchukua. Mbona nikizungumzia ubingwa wa Simba unaumia? Mbona unaumia?
Siumii Muhindi.
Sasa mbona unataka kunikatisha?
Yanga asema naye bingwa.
Mbona unataka kunikatisha? Wewe jiangalie shauri yako. Haya, maliza. Maliza, sio unataka kumaliza, maliza.
Muhindi, mbona kama una hasira na Yanga?
Mimi naona kwamba nikiongelea Simba yangu ananikatisha, nikisema Simba bingwa ananikatisha, au upande wa pili huyu. Maana tujue waziri.
Bana, Muhindi, mbona maneno yako kama unaiogopa Yanga ukisema bwana fair play itendeke?
Ni kweli nikisema hivyo namaanisha, na umma wa Tanzania na wadau wa mpira wanajua hilo.
Ndio.
Leo unajua Leo tofauti na sisi na wao ni pointi 2. Lakini angalia hao waamuzi walivyotunyonga. Hao waamuzi walivyotunyonga.